Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Hapa naitwa Infotainment, sehemu moja tu ambapo tunakupa yale mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, chimbo ni moja tu, BinaTV ndio sehemu ambayo tunakupa yale mastori kwa uhakika zaidi. Tunafahamu Rich Mavoko ni moja kati ya msanii ambaye aliweza kufanya vizuri kabisa back in the days. Tunafahamu ngoma kama Silali, lakini pia Marry Me ni moja kati ya joint ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri kabisa kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava mpaka kuweza kusajiliwa kupitia moja ya lebo ambayo inafanya vizuri kabisa town, inazungumzia WCB Wasafi ambayo ipo chini ya usimamizi mkali, inamzungumzia Nasib Abduli ama Diamond Platnumz. Lakini tunafahamu kuna mambo ambayo yameweza kutokea back in the days na kupelekea Mnyamwenga kuweza kutoka kupitia lebo ya WCB Wasafi. Ni mengi yameweza kuzungumzwa, lakini kwa upande wa Rich Mavoko hakuna lolote ambalo aliweza kuzungumza kuhusiana na yeye kutoka kupitia lebo ya WCB Wasafi, kwa sababu mashabiki wengi walitamani kufahamu ni kipi ambacho kilimsibu mshikaji kuweza kutoka kupitia lebo ambayo inaaminika inafanya poa kabisa kupitia industry ya mziki nchini Tanzania. Jamaa baada ya kutoka akaanza mbanga zake peke yake na kufanya mitikasi yake yeye kama yeye akiwa kama solo artist. So wengi walitamani kumwona akifika mbali zaidi, lakini pia wengi walitamani kumwona yule Rich Mavoko ambaye alikuwa kusajiliwa na WCB Wasafi back in the days. Lakini kama mambo yamekuwa tofauti hivi kwa mshikaji Rich Mavoko, kwa sababu kama vile mbanga ziendi, lakini vile kama vile kuna kagundu fulani hivi ambako kameweza kuingia kupitia mziki wa Rich Mavoko, kwa sababu ametoa ngoma nyingi sana, lakini ambazo zimefanikiwa kupenya kupitia maeneo mbalimbali ni ngoma chache. Na hii kubwa ambayo inavuma sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mnyamwenga kupotea kupitia mtandao wa Instagram ambao ni mtandao ambao unaaminika Rich Mavoko alikuwa akiposti business zake na zile harakati zake za kimusic. Kwa hapa posti ya mwisho ambayo Rich Mavoko aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni Novemba 28 mwaka ni 2022, yani huu ni mwezi wa 11 ndo mwisho kabisa wa Rich Mavoko kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunazungumzia tuko mwezi Mei mwaka 2023, lakini jamaa toka Novemba 28 mwaka 2022 akuweza kuposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hasa kuna mashabiki ambao wanadati vipi amehakiwa akaunti yake ya Instagram ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Mnyamwenga Rich Mavoko? Lakini vipi kuhusiana na mziki, mbona uko kima sana? Yo, drop your comment kupitia BinaTV Zen, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi Jackson Jambele Bizmani na imekaa safi kabisa.